Sana kwa nafasi hii. Naitwa Mr. Joseph Billionaire Ndobandola au Millionaire Mentor. Yes. Wangapi washaniona mtandaoni, TikTok, Instagram? Okay, TIA nilipewa karibia saa nzima nizungumze hapa, nimepewa dakika 10. Sasa mimi nimekuja kuambia ukweli nyie kama vijana wenzangu. Nimekuja kuambia hali halisi jinsi ilivyo huko mtaani. Sababu kuna vijana hapa ambao mna expectations kubwa sana na mna malengo makubwa, si ndio jamani eh? Kitu ambacho mimi sihitaji ni kwamba mkiingia mtaani mwanze kutafuta mtu wa kumlaumu. Wengi wanakimbia kuilaumu serikali, wanakimbia kumlaumu rais, wanalaumu wabunge, wanalaumu wajomba zao hawajawapa mitaji, wanalaumu mama zao, baba zao, marafiki zao. Na katika maisha ukiwa ni mtu wa kulalamika au kulaumu huwezi kufanikiwa. Inabidi utake 100% responsibility of yourself and your life. Hello? Wangapi ambao mnasoma BBA humu ndani, nyosha mkono. Faster marketing. Nani ambaye anasoma Bachelor of Business Administration afu ana biashara anaingiza milioni 1 kwa mwezi? No, we expecting that kwamba wewe unasoma biashara uweze kufungua nini? Yaani kisingizio kwamba sina mtaji sitegemei kitokee kwenye mdomo wa mtu ambaye anafanya BBA. Wanaofanya marketing. Unafanya marketing kwenye nini saizi? Na umefanya marketing kwenye nini? Sikia nikwambie. Iko hivi, mimi ni expert. Sawa eh? Kwa nini? Kwa sababu ajira yangu ya mwisho ilikuwa ni tempo. Sawa eh? Nimeweza kuishi, kusurvive, kuingiza hela, kumiliki gari yangu ya kwanza bila kutegemea kuajiriwa. Hello? Listen to me. Ukweli ni huu hapa. Kulingana na takwimu za Repoa za mwaka 2018 zinasema kwamba vijana wanaomaliza vyuo Tanzania nzima ni milioni 1. Sawa? Wanaofanikiwa kupata ajira ni vijana 250,000 tu. Sawa eh? Sema habari mbaya. Sema bad news. Wanatumia miaka 5 kupata hizo nini? Ajira. Kwa maana ni kwamba kuna vijana 750,000 kila mwaka wako mtaani hawana nini? Ajira, ambao kama hawana skills wanategemea kumlaumu nani? Rais, kulaumu serikali, si ndio? Kwa every single year. Na mimi na expect kwamba takwimu zimeshafanya nini? Zimesha shoot up, zimeongezeka. Au nakosea? Sikia nikwambie, nilikuwa niko Hong Kong last year. Telling the truth, nilienda Hong Kong last year. Sawa eh? Kusafiri ni kitu cha kawaida, inabidi usafiri ukiwa kijana bana. Na mwaka unaenda Malaysia. Sikia nikwambie, nilishuhudia warehouse. Nini jamani? Warehouse ambayo inaoperatiwa na watu watatu, lakini inaweza kupaki mizigo 1000 kwa siku. Makontena mangapi? 1000. Maanake hapo tayari kuna kazi za watu hazipo, si ndio jamani? Sasa mabadiliko yanatokea teknolojia ni makubwa sana. Sasa hizi sikia nikwambie kitu kimoja. Akili mnemba au hii artificial intelligence, tena ni habari mbaya kwa nyinyi watu ambao mnatumia si paperwork nini, inakwenda kuchukua zaidi ya asilimia 87 ya ajira zote duniani. Conclusion ni nini? Ni hatari sana kwa wewe kijana ambaye unamaliza hapa chuo, kutoka hapa chuo huku unawaza ajira kama option peke yake ambayo inaweza kukukwamua kiuchumi. It's very dangerous. Yaani it's okay. Kunajua kuna watu wataajiriwa hapa, lakini kuna watu ambao hamtapata ajira, si ndio? What's your plan B? What is your plan B? Na habari mbaya ni kwamba tangia uanze mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa tatu haunaga muda na mambo extra ambayo yanaweza kukusaidia uweze kugain extra knowledge. Na ndio maana kuna vijana ambao wako hapa hata kwenye ajira zenyewe unakuta hawapo competent. Kwa nini? Muda wake wa ziada aliutumia kupati. Watu ambao wamefanya big movement duniani akina Bill Gates, kina Mark Zuckerberg, kasome profile zao.
Walikuwa wanatumia muda wao wa ziada baada ya masomo kufanya programming. Ndio maana walikuwa ni billion dollar industries. Sasa tuseme hiyo imeshafanya nini? Imeshapita. Sasa ili wewe usichanganyikiwe, unajua kuna vijana hapa ambao wakishaingia mtaani mwaka wake wa kwanza hana ajira. Maana ni kwamba hata ile hela ya kusurvive haipo. Si ndio? Mwaka wa pili amepigwa tena. Mwaka wa tatu anasema bora niamue tu kuchukua bodaboda nifanye nini? Niendeshe. Mtu ambaye anafanya marketing, anasoma marketing, kasoma BBA, anafanya anaendesha nini? Bodaboda. I'm not downing biashara ya bodaboda, lakini sitegemei kwamba ilikuwa ni plani yako wewe kumiliki nini? Kuendesha bodaboda na kupeleka hesabu, si ndio eh? Sasa nikwambie kitu kimoja. Dunia saizi ni dunia ya enterprise, ni dunia ya ujasiriamali. Sawa eh? Badilisha mawazo yako ya kiajira kwenda kwenye mawazo ya nini? Ya kijasiriamali. Najua kuna watu wengi wanasema kwamba oh, mtaji, sina mtaji. No, no, no. Listen to me. Kwa lugha ya sio ni Kiyunani, sio ni Kigiriki, nimesoma capital means what? Brain. Means what you put in your mind. Capital, kwa sababu wewe ukiwa na crappy mind, no one will trust you hata kukupa nini mtaji, sababu pesa ziko mikononi mwa watu. Ni skills zako ambazo zitafanya upate nini? Huo mtaji. Si ndio eh? Kwa hiyo katika muda huu hapa, toka hapa, njoo mtaani, njoo na mtazamo wa kutengeneza business. Siku hizi kuna social media. Sawa? Nini? Kuna TikTok, kuna Instagram, kuna Facebook, kuna YouTube. Wangapi mnajua kazi ya TikTok ni nini? Wangapi mnajua kazi ya Instagram ni nini? Anaweza kunyosha mkono niambie kazi ya Instagram ni nini, aniambie. Wewe chukua kwanza shilingi 10,000 kwanza hii hapa. Si umenyosha mkono? Yeah, I like fast people. People who want to nani. Hela zangu ziko wapi? Nisije nikaaibika hapa. Shika hii. Jamani, kuwa wa kwanza. Wangapi kazi ya Instagram ni nini?
Mimi nitasema kazi ya TikTok.
Kazi ya TikTok ni nini?
Yaani kazi kubwa ya social media ni kutangaza biashara.
Hey. Tumpigie makofi. Give me my mic. Tunaita ni personal branding. Personal what? Branding. Hata nyinyi ambao mnakwenda kuomba hizo ajira, wataangalia kwenye social media yako na post kitu gani. Are you posting value or you are posting crappy things? Watu wengi wanapenda kuitumia mitandao ya kijamii kujiburudisha badala ya kuitumia katika thamani. Ukinikuta mimi niko Instagram natema nondo zangu, niko TikTok natema nondo zangu, niko Facebook natema nondo zangu. Hello? Ndio maana kuna watu humu ndani mnaingia kule mtaani mnakuta kuna darasa la saba ambaye ana hela kushinda mwenye degree. Kwa nini? Kuna some extra skills ambazo inabidi uweze kuzidevelop wewe za ujasiriamali. Sawa eh? Najua kuna shida moja kwamba tangia unazaliwa unakuta baba ameajiriwa, sio mjasiriamali. Unakuwa unaambiwa mjomba ni mwajiriwa, ana gari yake Harrier au ana Vitz pale na kuinspire. Haujawahi kuambiwa kwamba mwanangu, you can be an entrepreneur. Wewe unajipunja sana endapo ukitoka hapa unafikiria ajira karne ya 21. Hello? Naambia bold sentences. I'm telling the truth guys. Na wale ambao hamtaamini haya ninayowaambia inabidi mtayakuta wapi? Mtaani. Education maana yake nini? Education kwa lugha ya asilia walikuwa wanaita educo. Sema educo. Educo maana yake educe. Educe maana yake draw from within. Kwamba utoe kile kitu ambacho Mungu amekusudia kufanya nini? Ukitoe hapa duniani. Sawa eh? Kwa hiyo nikushauri kitu kimoja, unavyo graduate hapa, graduate with the plan B in mind. Kila mtu aseme graduate with the plan B in mind. Kuna skills za kutengeneza. Skills ya kwanza, jifunze kuuza. Sawa eh? Kuna watu wanatoka chuo na illusions kwamba oh, hey, lazima mimi nifungue kampuni yangu, lazima nifungue, niwe na jina la kampuni yangu, niwe na product yangu. Sasa sisi wajasiriamali tunajua hivi. You can use other people's idea. It is called OPI. Other people's what? To make money. You can use other people's product. You can be a chance of distribution channel. Kwa sio leo lazima mimi natengeneza laptop. Au niwe na duka la laptop. Naweza nikafanya marketing ya laptop.
Nikapata faida, nikaingiza milioni 1 nayo itafuta kwa mwezi. Ambao kuna watu wana dream waende kuingiza milioni 1 wakiwa wanafanya kazi wapi? Benki. Yaani sikia nikwambie, yaani kuingiza 500,000, milioni 1 kwa mwezi, hizo ni hela ndogo sana katika dunia saizi, ambazo unaweza kuziingiza bila kuwa na ajira aina yoyote. Najua inawezekana hamniamini sababu hamja practice, sababu hamjatumia mitandao ya kijamii vizuri. Kuanzia leo fanya utafiti, anza kuposti nguo mtandaoni hata kama huna hizo nguo. Uone kama upate wateja wanaokuuliza. Listen to me. Dunia saizi ni customer oriented. We serve the customer first, you get paid. Kwa hiyo nimalize kwamba think different, fikiria tofauti. Kama una lengo la kuwa mwana mapinduzi wa kiuchumi na kuwa na impact ya watu wengine, inawezekana ukapata ajira, lakini na kushauri kwamba usitoke hapa unawaza ajira tu kama option peke yake, alafu acha kuilaumu serikali. Serikali imesha kutengenezea mazingira mazuri. Sawa eh? Blamers never succeed. Luku, angalia we mwenyewe. Jiangalie mwenyewe kwamba sija develop skill gani. Nakwambia haya kwa sababu nime practice. Nimekaa miaka 12 tangia nimalize chuo na sijawahi kuajiriwa na mtu yoyote. Na probably mimi nilikuwa nasoma udaktari, probably I make money mara 12 kuliko mshahara wa daktari anayeanza. Why? I have skills. Vitabu vya kusoma. Soma kitabu cha Robert Kiyosaki cha Rich Dad Poor Dad. Kitabu cha Robert Kiyosaki cha Rich Dad Poor Dad, soma hicho kitabu. Soma kitabu cha Cash Flow Quadrant cha Robert Kiyosaki. Soma kitabu cha Think and Grow Rich cha Napoleon Hill. Sawa eh? Soma kitabu cha How to Win Friends and Influence People. Hello? Hivyo ni vitabu vingapi? Vitatu. Watu watatu. Soma vitabu vingine vya nani? Vya John C. Maxwell vya leadership. Sawa eh? Kwenye biashara sisi everything lies and fall based on what? On leadership. Uongozi kwenye biashara. Uongozi sio wanasiasa. Na sio kila mwanasiasa ni kiongozi. Ukimwona mtu kafanikiwa duniani kwenye biashara, manake ni leader, ni kiongozi. Hello? Are you getting me? Finally, mmeandika majina yenu, si ndio eh? Huwa na semina zangu za graduate with the plan B in mind. Sawa eh? Graduate with plan B ambazo zinawaonesha namna gani ambavyo nyie vijana mnaweza mkajikwamua kiuchumi kwa kuanza na mtaji mdogo. Sawa sawa eh? Wangapi ambao mko tayari kujielimisha? Nyosha mkono. Ehe, mko tayari, si ndio eh? Wangapi ambao hamko tayari? Wangapi ambao hamjielewi kama mko tayari au hamko tayari? Pia nyosheni mikono. Basi nimepewa muda mchache, niwashukuru sana kwa haya ya leo. Unaweza ukanifollow Instagram. Instagram unaweza ukanifollow kama Ndobandola. Utaona Millionaire Mentor nani? Ndobandola. Millionaire Mentor Ndobandola. TikTok ukiandika Millionaire Mentor au Joseph Ndoba utaniona pale niko natema nondo zangu, unaweza kuendelea kujifunza. Sawa sawa eh? Nitaitumia hii nini mahudhurio haya, nitatumia haya mahudhurio kuweza kuwapigia simu kila mmoja kuwakaribisha kwenye nini? Kwenye semina zangu, na wale ambao hawatakuwepo Mwanza zitakuwa zinafanyika pia hata online. Okay? Basi Mungu awabariki sana.
Tunakushukuru for your presentation. Wale wanaangalia TikTok, wewe si unafungua unacheka, ukishacheka mwenzako.